Njia ya pili, commitment. Commitment. Commitment ni nini? Kujitoa kwa dhati kwa mwenzako bila kujali mazingira. That's what we call commitment. Kujitoa kwa dhati. Zingatia neno kwa dhati, kwa mwenzako bila kujali mazingira. Wengi tunapendana leo, hatuna commitment. Commitment imekwisha. Napendana mwenzako lakini you don't have commitment. Ukiguswa kidogo, mimi nahisi ni ngumu sana mimi kuishi na wewe. Ukiguswa kidogo hivi, tuachane. Kuna watu kwenye ndoa kila siku anasema tuachane, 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 tuachane. Mimi nahisi wewe na mimi hatujaumbwa kuwa pamoja. Mimi nahisi wewe na mimi ni ngumu sana. Ukiona mtu anazungumza sentence mara kwa mara, amekosa nini? Commitment. Mwenye commitment mnatofautiana, mnagombana, na kuna nyakati unaweza kushangaa umempitisha kibao. Alafu anasema, you know what? I'm not going anywhere because I don't have anywhere to go. Siendi kokote kwa sababu sina pa kwenda, kwangu hapa. Tena akilogo akakwambie utaondoka, unaambia nani? Ataondoka wapi? Hapa patachimbika. Na tupakichimbika tunakaa kwenye hilo shimo wote. Na tutalichimba wote hilo shimo. We are committed. Unamwambia mwenzako kabisa, hatuko hapa kwa ajili ya watoto. Tuko hapa kwa ajili yetu. Tumeboana, umeniumiza, nimekuumiza, lakini bado niko kwa ajili yako na wewe kwa ajili yangu. Unataka, umechoka, sawa, kapumzike kwa wazazi kidogo, utarudi hapa. Nawaambiaga watu, ukisikia kuna sehemu ya kwenda kupumzika, huwa anatakiwa aende kupumzika ni mwanaume, sio mwanamke. Hii mambo unabidi mke uende kwenu. Hamna Biblia. Anasema aliambiwa atatoka kwao ni mwanaume, sio mwanamke. Mwanamke ataacha babake na mamake. Hii mambo ya kusema wote tumeambiwa tunaacha, sio Biblia. Biblia imesema mwanaume ataacha kwao. Kwa anaacha kwao, akirudi arudi wapi? Kwao. Kuna mtu ananielewa? Mke hana pa kurudi, baki hapo ndo kafika, eti kafika. Ndio maana ndoa ngumu sio ile ndoa ambayo mwanamke analandana na wazazi wake, ni ile ndoa ambayo mwanaume analandana na wazazi wake. Kila kitu kidogo, mama kasema, mama kanishauri, mama ameniambia, mbona tunachelewa kupata mtoto, mama. Ukishaona namna hiyo, ujue umeoana na a boy, not a man. Umenielewa? Umeoana na nani? A boy. Kila kitu mama, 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 mama. Afu wanafananaga wakaka hivyo, wanafugaga mandevu hivi. Mama. Kwa anakuwa ndevu tu lakini akili hamna kitu. Mama. Kila kitu mama. Mama. Dada moja akaniambia, "We Mauki, sio tu hivyo. Mimi wa kwangu ananiambia mama ameninyima unyumba." Alafu mama ndo anampigia, "Mwali mpe. Mpe." Nikamwambia hamna mume hapo. Umeolewa na a boy. A boy. Commitment. Ukiwa na commitment huwezi kuwa prioritize marafiki. Kwa nini? You're committed na ndoa yako. Ukiwa una commitment huwezi kuprioritize wazazi wako. Kwa nini? Una commitment kwenye ndoa. Ukiwa na commitment utabalance kazi na ndoa. Kwa nini? Una commitment na ndoa. Utasafiri ndio, lakini utapiga simu nyumbani, utacheki watoto, utacheki wife. Utachoka ndio, lakini huwezi kuchoka mpaka ukashindwa kufanya kuleta unyumba nyumbani. Kuna wakaka siku hizi wanaogopa, yani wanachoka mpaka mama mmoja akaniambia, Mauki, mume wangu, nikimwambia baba nani, hatujafanya tendo la ndoa muda mrefu. Hujaona nakunywa dawa pale? Na ukunywa dawa, naumwa kichwa. Anakunywa hivi dawa ili mke wake amuone. Anasingizia ati nakunywa dawa, niko kwenye dozi. Nikamwambia wewe vipi wewe? Watu tunakunywa dozi mpaka za mifupa na tunagonga dozi na tunagonga dozi nyingine. Alafu unakunywa vidonge viwili hapo unasingizia uchovu.
Kakae na mama nyumbani kule umenye ndizi. Wenye commitment wako kazini huko. Bwana asifiwe. Tunasemaga mwenye commitment usiku aambiwi usiku mwema, anaambiwa kazi njema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukiwa tunatoka hapo, ukimwona mwenzako ana commitment, wakati unamaliza usimwambie usiku mwema. Usiku mwema wanaambiwa watoto na vijana. Mwenye ndoa yake ana commitment anaambiwaje? Kazi njema. Bwana asifiwe. Mtakie tu kazi njema hata kama naenda kunyimwa. Yesu bado ni Bwana. Maana kwenye sherehe kama hizi mara nyingi tunacheka cheka, ukijiangalia unaona kabisa leo na win. Ila unaenda kupigwa mzinga wa kufa mtu. Unanyimwa kipeo cha pili. Yaani huwezi kuamini unavyonyimwa, pamoja na kwamba kapendeza na juisi mmekunywa na commitment mmefundishwa, lakini unapigwa nje. Ngoja nianze kukuandaa kisaikolojia kwenda kunyimwa. Bwana asifiwe. Sema commitment. Njia tatu ya kuonyesha upendo kwa umpendaye inaitwa pleasure. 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 Pleasure Kiswahili ni raha. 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 Kwenye saikolojia hii inaitwa eudonia. Vijitabia vyote ambavyo vina seek pleasure vinaitwa eudonia. Na ukichunguza, ukienda deep sana kwenye kusoma saikolojia, utakuja kugundua hivi vitu ambavyo ni eudonia vinaweza vikasababisha addiction. Unajua addiction? Uraibu. Uraibu. Sasa maana ya pleasure, maana yake kwenye hili ni kwamba kuwa na utayari wa kumfanya mwenza wako ajisikie raha. Yaani it is your commitment kuhakikisha unatengeneza mazingira ya ndoa yako au ya mahusiano yako au ya uchumba wako kuwa mazingira ya raha. Sasa hii raha ukiitengeneza, ndio ile mwenzako anasikia kukumisi, passion inanyanyuka. Kwa nini? Umetengeneza mazingira ya pleasure, raha. Sasa kuna wengine ambao ni wa maselfish, wa binafsi, hususan wanaume. Anataka raha yeye mwenyewe, anataka raha ya kwake yeye mwenyewe, anajali mambo yake yeye mwenyewe, anataka vitu vizuri vya upande wake yeye mwenyewe. Kuna wanaume hata kwenye shuka anataka shuka upande kubwa ndo anajizungishia yeye, anakuachia wewe miguu imekaa nje, umejifunika kichwa tu. Anataka shuka upande huu. Mkienda hotelini anataka upande mzuri alale yeye. Unakuta watu wazima wako ofisini wanagombana, upande huu, upande huu, wewe lala huko, wewe lala huko. Mimi nataka nilale huko sababu nachaji simu. Mnagombana kabisa. Akiona sehemu AC ndio inaenda kuna kaubaridi baridi, anataka upande huo. Let me tell you, men are selfish by nature. Wanaume ni mabinafsi kwa asili. Tumeumbwa hivyo. Kwa asili sisi ni mabinafsi. Ndio maana by nature mwanaume ana ejaculate mapema kuliko mwanamke. Na akimaliza safari imeisha, hata kama wewe hujafika kokote. Yaani kama stesheni au stendi ni Magufuli, akikufikisha Kiluvya, safari akisema safari imeisha, inabidi ushuke kwenye gari uende unakojua. Safari imeisha. Mbona tunaenda Kahama? Ndio utajua hapa hapa ndo Kahama sasa. By nature. Sasa kama hajafika kwenye semina kama hizi akafundishwa ajue kabisa kwamba kama umewakatia watu tiketi ya Kahama, inabidi uwapeleke Kahama by any means possible, wafike Kahama. Kama gari imepata shida, atafutia hata bajaji ili wafike Kahama. Bila hivyo mwanaume anaweza safari ikaishia pale pale Magufuli, mradi tu gari iliwashwa, ikapigwa pigwa nani hapo, ikaishia pale pale, akazima gari, akamwambia tumefika Kahama. Ukamuuliza mbona hapa Dar es Salaam? Akamwambia Dar es Salaam kwa akili yako, ila tushafi. Kwa sababu sisi ni by nature tuko selfish. Ndio maana mwanaume hata akimaliza tendo la ndoa, akimaliza ni wanaume wachache sana ambao wanajua kwamba mwanamke anapenda asante. Baba mmoja akaniambia, asante kwani amenipa ugali? Nikamwambia hapana baba, wanawake wanapenda asante hata kama umemaliza. Mwanamume anajua kabisa asante ni mpaka umpe, umpikie, umwogeshe, umfanyie hichi ndio akupe asante. Anambia baba, mwanamke mkimaliza tendo la ndoa anatamani kusikia thank you my wife. Uone jinsi atakavyojipanga kesho ili apate thank you kubwa. Sasa wewe mwanamke, baba wengine hata akipewa chakula akimaliza, tuseme naomba toothpick. No, nipe maji. Alafu anamaliza, tutaonana kesho. Kama restaurant, mwambie mke wako asante kwa chakula kilikuwa kitamu. Na kama unavyoomba sema asante kwenye chakula, ukimaliza shughuli kule unasema asante ilikuwa nzuri. Na anataka uongezee ka story kidogo. Ila jana ilikuwa nzuri kuliko leo. Yaani hapo maana yake umemwambia kesho kunipa izidi ya leo ile ya jana. Sasa je, hamjui kuomba kisayansi? Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, usilete Ukristo mpaka kwa tendo la ndoa umemaliza Bwana akubariki. Si acheni hiyo kitu.